Alhamdulillah, ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وثناء، الروح والملأ الملائك حوله، للدين والدنيا به بشراء، والعرش يزهو والحظيرة تزدهي، والمنتهى والسدرة العصماء. أما بعد، فبشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم، لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. فحمدا لرب خصنا بمحمد وأنقذنا من ظلمة ودياجر إلى نور إسلام وعلم وحكمة ويمن وإيمان وخير الأوامر. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi, ambaye kupitia yeye tumesuudika, ambaye kupitia yeye tumefaulu. Sayyidina Musa alayhi salam alipokwenda kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi inni ajidu fil alwahi ummatan hiya khairu ummatin ukhrijat linnas ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar rabbi faj'alhum ummati. E Mola, mimi nimeona katika maandiko kwamba kuna umma ambao wao ndio umma bora kabisa. Umma hao katika yale ambao kwamba yalowafanya wao wawe kuwa wao ni umma bora, wao wanaamrishana mema na kukatazana mabaya. Ya Rabbi faj'alhum ummati. E Mola, naomba kwamba hawa umma ni umma wazuri sana, naomba wajalie wawe ni umma wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, tilka ummatu Ahmad, sallu ala Muhammad. Hao ulioona ya Musa ambao unaomba wawe wao ni umma wako, hao ni umma wa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Saidina Musa akaendelea kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi inni ajidu fil alwahi ummatan humul akhiruna fil khalqi wa humus sabiquna fi dukhulil janna faj'alhum ummati ya Rabb. Ya Allah, mimi nimeona katika maandiko kwamba kuna umma ambao kwamba wao ndio wa mwisho katika kuumbwa, lakini maal ajaib la kustaajabisha, ya Rabbi, umma hawa wao ndio watakaoingia peponi mwanzo. Ya Allah, naomba umma hawa wawe ni umma wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Musa, tilka ummatu Ahmad, hao ni umma wa Muhammad, sallu ala Muhammad. Saidina Musa alayhi salam akaendelea kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia, ya Rabb, inni ajidu fil alwah ummatan anajiluhum fi sudurihim yaqra'una kitabahum hifdha wa man kana qablahum kanu yaqra'una kutubahum nadhara hatta idha rufi'at lam ya'rifuha wa innaka ya Rabbi a'taytahum min al-hifdhi ma lam tu'tihi ahada faj'alhum ummati ya Rabb. Ya Allah, nimeona katika maandiko kuna umma ambao kitabu chao wamekihifadhi katika nyoyo zao. Sallu ala Muhammad. Kama hali namna tunavyoiona kwa baraka za Qur'ani yenyewe na kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, namna gani vijana wanaelekea katika kuhifadhi Qur'ani. Jambo hili aliliona Saidina Musa alayhi salam. Ya Rabbi, naona kuna watu ambao kwamba watakuja kitabu chao kiko katika nyoyo zao, kwa namna ambayo vitabu viko hapo hapo na wao hawavifungui, wanasoma kitabu chao kwa hifdhi ya Allah, ambapo watu waliotangulia, umma waliotangulia kabla ya wao, Walikuwa wakisoma vitabu vyao kwa kuangalia kwa namna ambao lau itakuja karba, lau itakuja afa samawia, vitabu vipotee, basi itakuwa ndio qudhiya al-amru, hawana tena vitabu. Lakini hawa niliowaona ya Rab, nimeona kwamba umewapa hifdhi ambao hujawahi kumpatia yoyote katika umma uliopita. Ya Allah, ninaloomba kwako wewe Mola wangu, ij'alhum ummati, wajalie hawa ya Rabbi wawe ni umma wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Musa, tilka ummatu Ahmad, sallu ala Muhammad, hao ni ummat Muhammad. Sayyidina Musa alayhi salam aendelea kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, inni ajidu fil alwahi ummatan man hamma minhum bihasanatin falam ya'malha katabta lahu hasanatan wahida wa in hamma biha wa 'amilaha katabta lahu 10 hasanati ila 700 dhifin ila ad'afin kathira. Ya Rabbi faj'alhum ummati. Ya Allah, nimeona katika maandiko kuna umma ambao kwamba watakuja, lau mmoja wao atafanya hamu ama ataweka azma ya kufanya hasana yoyote ambayo kwamba atanuia kuifanya, kisha kwa bahati ama kwa udhaifu wa kibinadamu, ya Allah, mtu kama huyu asiweze kuifanya ile hasana. Pamoja na hivyo, ya Rabbi, katabta lahu hasanatan wahida, utamwandikia kwamba amefanya wema moja kwa ile nia yake tu ambayo kwamba amenuia kufanya mema kama yale, lakini kwa shaghala hizi na zile hakuweza kufanya. Ya Rabbi, utamwandikia hasana moja. Lakini leo atanuia kufanya kisha aweze kufanya, basi mtu kama huyo ya Rabbi utamwandikia hasana 10 mpaka 700, mpaka kiasi ambayo kwamba utaweza kumwandikia. Wadhalika misdaqu qawlihi ta'ala, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, yoyote ambaye kwamba atafanya jema moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kwa 10. Wa man jaa bis-sayyi'ati fala yujza illa mithlaha, na ambaye atafanya mabaya au atafanya ovu, basi lile lile ovu moja ulilofanya ndiyo malipo yake atakaoandikiwa. Ovu moja kwa malipo moja, lakini zuri moja kwa malipo 10. Saidina Musa alayhi salam amwambia, ya Rabbi faj'alhum ummati, naomba Mola wangu wajalie hawa wawe ni umma wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia, ya Musa, tilka ummatu Ahmad, sallu ala Muhammad, hao ni ummat Muhammad ya Musa. Saidina Musa akawa amekwenda kulia, akirudi kushoto, akienda mbele, akirudi nyuma. Na usisahau kwamba huyu ni Saidina Musa alayhi salam, kalimullah, huyu ni mtume, huyu ndiye mtu wa pekee aliyezungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote hayo ambayo kwamba tumeyataja Saidina Musa baada ya kuomba hili na lile, ya Rabbi wajalie wawe ni umma wangu, akaona kuwa hao ni ummat Muhammad alayhi salatu wassalam. Saidina Musa akamwambia, ya Rabbi, basi ninalokuomba faj'alni min ummati Muhammad, nijalie basi na mimi kama sipati kuwa hawa ni umma wangu, nijalie na mimi niwe pamoja na hao ummati Muhammad, na mimi niwe ni ummati Muhammad. Sallu ala Muhammad. Ayuha alhadirun, ni kitu gani ambacho kwamba kilimfanya Saidina Musa alayhi salam atake kuwa katika ummat Muhammad, asahau utume, asahau sifa ya kalimullah, au yeye ataacha zote hizo, sitaki kuwa kalimullah, sitaki kuwa nabiyullah, nataka kuwa ni ummat Muhammad. Limadha? Ni nini? Kwa sababu sisi tumesuhudika kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Umma marhuma, umma maghfuratun laha, sisi ni umma ambao kwamba tumerehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Sisi ni umma ambao tumesamehewa madhambi yetu kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Ndio pale ilipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameituma kalamu kuandika akhbarul awwalina wal akhirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, ya qalam uktub ya ummata Nuh, man ataa Allah dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar. Andika kalamu, yenye ummati Nuh, atakaye mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataingia peponi, na atakaye muasi andika ataingia motoni. Ya qalam andika, ya ummata Ibrahim, man ataa Allah dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar. Ya qalam andika, ya ummata Musa, man ataa Allah dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar. Ya qalam andika, ya ummata Isa, Man ataa Allah dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar. Ikawa kalamu imeshika kasi na kwenda kuandika, anayemtii Mwenyezi Mungu ataingia peponi na atakayemuasi ataingia motoni. Ilipofika kwa ummat Muhammad kalamu imeshika kasi, aambiwa taadab ya qalam, fanya adabu ya kalamu, usiandike kama ulivyokuwa ukiandikwa au ulivyokuwa ukiandika. Kalamu anasema wa madha aktubu ya Rabb, unataka niandike nini? Manake najua umma hawajaisha, kuna ummat Muhammad, niandike nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia kalamu, andika wattur wa kitabin mastur ummatun mudhnibatun wa rabbun ghafur. Sallu ala Muhammad. Huu ni umma ambao kwamba sio kwamba atakayemuasi Mwenyezi Mungu ataingia motoni. Huu ni umma ambao kwamba atakayemuasi Mwenyezi Mungu kuna kitu ambacho kwamba ni tauba, kuna na rabbun ambaye kwamba ni ghafurur rahim. Fadhila hiyo tumepewa sisi. Haitoshi Saidina Musa kuomba kwamba naye awe katika ummat Muhammad, lakini fadhila hiyo na wema huo na tunu hiyo tumepewa sisi ambao kwamba leo katika lahdha hii tuko katika kikao kama hiki, tunamkumbuka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kumsherehekea, jambo ambalo kwamba linaonesha mahaba na kumpenda. Limadha? Wanasema Waarabu, jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha, nyoyo zimeumbwa kwa maumbile ya kwamba zinampenda mtu aliyemfanyia wema. Na kuna mtu gani ambaye amemfanyia mtu wema kuliko Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tulivyopata wema kupitia kwake? Kwa nini tusimpende? Tutampenda tukiwa hai, tutampenda tukifa, tutampenda tukibakia maisha yetu yote ya kwanza na ya mwisho, tutampenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie jalasat kama hizi zilete miangaza katika nyoyo zetu, zilete miangaza katika maisha yetu. Kila tukiinua hatua ni Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kila tukiweka hatua ni Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kesho twende tufufuliwe na Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam katika al-Firdaus al-A'la. Wama qumna illa imtithal al-amr. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.